Yakub Suleiman ambaye ni goalkeeper wa klabu ya Simba amekuwa na wakati mgumu sana kwa sababu wengi wakiambatanisha lawama za kupoteza mchezo dhidi ya Petro Atletico zinachagizwa na yeye mwenyewe na uzembe wake katika lango la klabu ya Simba. Kwa hiyo unaweza ukaona yuko katika pressure kiasi gani kuelekea hiyo mechi ambayo inafuata na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo Simba anapitia wakati mgumu sana kwa sababu kama unavyojua golikipa Musa Kamara yuko kitandani anajiuguza majeraha baada ya kufanyiwa upasuaji kule nchini Morocco, na upasuaji wake of course umeenda vizuri na anaendelea vizuri, lakini bado hajawa fit kabisa kuweza kuipambania Simba katika michuano hii ya kimataifa. Kwa hiyo na uzoefu kama unavyojua wa golikipa Yakub Suleiman bado katika mechi hizi za kimataifa ni mdogo. Kwa hiyo yatakuwa yale yale ya Aishi Manula. Kipindi hicho watu wanaingia Champions League, kipa ni Manula, alikuwa anakula goli za kutosha tu. Alikuwa anakula goli za kutosha tu sababu alikuwa bado hajawa na experience nzuri na exposure kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo na yeye pia anahitaji pia apate muda, lakini muda ambao tunampa mtu kwenye Champions League afu hatuna mbadala wake, inaweza ikawa ni changamoto kubwa sana, kwa sababu anaweza akaikosti timu isiweze kusogea mbeleni. Unakumbuka Simba ilikuwa inafuzu robo finali, lakini heka heka zinakuwa nyingi sana, watu wanashika mioyo kwenye lango la klabu ya Simba. Watu wanakula 5 AS Vita Club nchini Kongo, wanakula 5 kule Misri dhidi ya Al Ahly. Zile mechi ambazo kina Asante Kwasi wanakula redi. Yaani unajua kulikuwa kuna mbanga mbanga nzito sana kipindi ambacho Simba inajitafuta ikiwa na Aishi Manula na langoni. Kwa hiyo nafikiri yatajirudia haya haya ambayo kipindi kile Aishi anajitafuta. Kwa hiyo Yakub naye ndo anajitafuta. Anajitafuta akiwa katika platform kubwa. Bora hata ingekuwa anacheza baadhi ya mechi na baadhi ya mechi acheze, lakini yeye ndo mtu tegemezi kabisa ambaye anakwenda kuipambania klabu yake. Kwa hiyo inabidi nafikiri mwalimu pia aangalie baadhi ya makosa aweze kuya clear. Makosa yakosekana, lakini kuna baadhi ya makosa inabidi mtu uweze kuya clear, sio ya lazima. Kama nimeangalia uchambuzi wa Farhani anasema kila mpira ambao anaupiga mbele yeye unakuwa unamfikia adui. Yani hana targets kwamba unapiga unamfikia mchezaji fulani au namna gani, wenyewe wanajua watu wa soka. Kwa hiyo watu wakawa na nguvu sana kushambulia kwa sababu kila kipa akipiga watu wamechukua mali wanaenda mbele, watu akipiga mikononi kwa adui. Kwa hiyo ikawa ni heka heka, mtafute mtafute, ndo matokeo yake akaruhusu ile goli moja ambalo wamefungwa na Petro Atletico. Kwa hiyo Simba inabidi waombe Mungu sana Kamara awe fiti, hata wakiweza kupapatuka kwenye hii hatua ya makundi, basi robo finali aweze kurejea kwenye ubora wake. Una maoni gani juu ya hili? Hii ni NTV.